Hapa ni Dizzim Online, lakini pia unaweza kupata stories za burudani ambazo zinapatikana kupitia www.dizmonline.com, alafu vyote unavipata pale. Lakini leo tumepata nafasi nyingine ya kuweza kukutana na moja wakali kutoka Tanzania ambao mimi nafikiri mnajielewa, yani wewe ni hoja wale ambao wanajielewa sana, na naweza nikazungumza kwamba katika orodha ya wasanii wa Tanzania ambao mnafanya muziki kitaaluma zaidi katika mfumo ambao unaeleweka hata kimataifa, wewe ni miongoni mwao.
Nashukuru. Nashukuru.
Lakini kuna swali moja huwa najiuliza, huwa mnafichiana idea? Yani kama una idea unachunga Vanessa sione, na Vanessa akiona anachunga wewe usione.
Siwezi kujua kwa sababu always unakuta ideas tuna share. Kama mtu ana idea ya kitu fulani anakuambia, "Hey, fanya hivi, fanya hivi, au this time fanya hivi."
Oh.
Kwa tunashirikiana. Labda kuna vingine labda ananificha yeye, siwezi kujua, lakini sidhani.
Kwa siku ukijua na kuficha na wewe utaanza kuficha.
Sijui. Unajua yeye ndo kama mwalimu wangu, kwa hiyo lazima niulize kabla sijafanya kitu.
Oh.
Yeah.
Okay. Tunafurahi kwa sababu ngoma ya Sugar ni one of the best song in Tanzania.
Yay.
Another song ni hii ambayo umefanya sasa hivi, na song inaitwa Dede.
Yep.
Dede, tuambie wewe ulimaanisha nini?
Hili swali nimelipata sana, but kwenye hii nyimbo sisi tumemaanisha dede ni kubembelezwa. Unajua ile kubembelezwa, kudekezwa, ile kutritiwa tu vizuri vizuri, yani kama mtoto unajua akiwa anabembelezwa na ana dede, lakini sasa sisi tumeiweka kiutu uzima zaidi katika mahusiano ya mapenzi.
Okay.
So yeah.
Kiutu uzima zaidi.
Yes.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kiutu uzima mmevizingatia.
Unaweza ukasema hivyo.
Lakini mimi naweza nikasema hivyo. Wewe unasemaje?
Hivyo hivyo, kuna vitu tumezingatia vya kiutu uzima kweli humo ndani.
Okay. Upande wa audio tushasikia. Ngoma ni kali, yani tukizungumzia kati ya beat kali sana, idea nzuri, melody, umetisha ise.
Shukrani. Thank you. Asante.
Na nafikiri ngoma watu wanaweza wakaacha yale mawazo ya kwamba Mimi Mars ni ndugu yake na Vanessa Mdee. Kabisa kwenye hiyo mind inaweza ikaondoka kabisa.
I hope so, maana hiyo ndio ilikuwa ni intention yangu. Kwa kama imekuwa hivyo ina maana nimefanikisha.
Kiukweli, yani kwa mimi, kwa wengine sijui, lakini kwa mimi tayari naona hiyo kabisa umeshatoka upande huo. Tunaanza kumfuatilia Mimi Mars sasa hivi.
Nashukuru.
Bob Maneke ndiye mhusika mkuu wa track.
Nashukuru sana. Yep. Kabisa.
How came up mka drop on the project na mwisho siku ndo hii tunaiona imetoka?
Bob kusema kweli alikuwepo studio wakati nafanya kwa Barnaba Sugar, akaja akatusaidia pale vitu viwili vitatu, akaniambia ukipata muda uje AM Records tunaweza tukafanya kazi pamoja. Nikamwambia poa. So tulivyomaliza pale tukakaa muda kidogo, lakini pia nilikuwa sijamzoea Bob kivile. Kwa hiyo nikasema kuna mtu mmoja najua ambaye yuko vizuri sana na Bob. Kwa hiyo nikamtafuta Jux, wakati huo bado alikuwa China. Akasema mimi narudi hivi karibuni. Nikamwambia basi poa, ukirudi naomba unipeleke kwa Bob nikatengeneze nyimbo. Kwa alivyokuja tukaenda. Tulikuwa studio siku, tulikuwa Juma Jux, Keza Roka pamoja na Bob Maneke, ndo tukaandika nyimbo tukatengeneza. Maanake mimi nilimwambia Bob nataka beat fulani hivi kama nyimbo kama reggae, sio reggae lakini R&B ambao pia watu wanaweza wakaielewa. Maanake nahisi kama Sugar ilikuwa ya kizunguzungu sana.
Okay.
Yeah, so nikasema nataka kitu ambacho mi mwenyewe ambao najua wenzangu wa nyumbani, masupporters wangu wa nyumbani wanaweza wakasema aha, hapa sasa tumemuelewa. So ndo Dede ikatokea.
Okay. Okay. Jux, kwa jinsi ambavyo umemuhusisha ni kwamba alikuwa amesafiri ukafikia anaweza kukufanyia connection fulani, mambo fulani yakawezekana.
No, nilikuwa pia nataka niende naye kwa sababu pia yeye ni mshauri mzuri katika mziki, unajua, na anafanya mziki mzuri sana na ni mtu ambao pia ameshasikia sauti yangu sana, kwa hiyo angejua jinsi gani ya kwenda, yani jinsi ambayo angeniongoza ili iweje. So yeah.
Okay. Na kwa mtu akikaa chini vizuri akausikiliza wimbo wako vizuri, atamgundua Jux yuko pale ndani.
Yes.
Ulimconvince ama alitamani kujump on the track?
Hapana, nilibidi nimuombe. Jamani, naomba hapo kuna sehemu nimeshindwa kidogo. Maana Bob alikuwa anasema kuna sauti inatakiwa iingie pale kama ya mwanaume lakini ambayo iko juu. Sasa kwa sababu Jux alikuwa pale, nikamwambia sasa bosi unaonaje? Yuko hamna bana itasikika. Nikamwambia hapana, naomba tuingize sauti, ikisikika fresh hamna shida.
Na imesikika. Na imesikika.
Unajua imesikika hamna shida.
Okay.
So yeah.
So ilivyo sauti ya Jux ilivyoingia kwenye wimbo wako ikaonekana wewe na Jux kidogo bado mna communicate na nini, mnawasiliana. Hatujui kwa upande mwingine vipi mawasiliano yako vipi?
Sana tu. Yako poa, lakini nisingeweza kujua maana sishiki simu za mtu, lakini Ukiuliza, yeah, yuko poa, wanachekiana, wanasalimiana, so it's good.
Are you sure? Mm.
Lakini mimi kama mimi, Jux amekuwepo katika maisha yetu muda mrefu sana, ni miaka mingi.
Mm.
Kwa hiyo mimi tayari nikawa nimeshamchukulia kama kaka, yani mtu ambao naweza nikaongea naye vitu vingi tu. So ile bado ipo no matter what.
Mm. Okay.
Yeah.
So inawezekana hizi stories za mtaani hazina ukweli wowote.
Zinawezekana, unajua pia hata mimi mwenyewe sijaambiwa rasmi kwamba hawapo pamoja au bado wapo.
Oh. Okay. Mm.
Bado naona watu wanaongea, so na mimi nachukulia tu okay.
Okay.
Yeah.
Ama wanataka advantage of it.
Eh?
Wanataka advantage of it kwamba ikiwezekana wazungumziwe zaidi.
Sijui. Labda zinaweza kuwa ni KIKI, sijui.
Mm.
Yeah.
Unaamini katika KIKI?
Hapana.
Kwa nini?
Sijui, unajua mi hata sijui nisemaje kuhusu KIKI. Maana ile KIKI ni kitu ambacho kiko part time na kinaweza kikakujengea au kikakuharibia.
Mm. Mm.
So I think sometimes inaweza ikawa ni necessary kama ni kitu kizuri unajaribu kukipeleka kwa wananchi, lakini kama ni kitu eti kwa sababu ya kusogeza nyimbo yako ama nini au kazi zako, nahisi kama kazi yako ni nzuri yenyewe ndio itakuwa ni KIKI.
Mm. Mm.
So yeah.
Mm. Lakini nafikiri nyinyi ni moja ya watu ambao mmeishi nje ya nchi. Na huku kwa wenzetu mara nyingi sana wao wanajua kutengeneza stunt.
Yes.
Anaweza kaitengeneza mja kujua ilikuwa fake. Biashara yake ishaenda vizuri.
Imeshaisha.
Hapa Bongo nafikiri tunakosea jinsi ambavyo tunatengeneza stunt zetu.
Nahisi ni design hivyo. Unajua ukikaa na mtu akakutengenezea bonge la kitu, unajua hata mtu anaweza kusema ilikuwa ni KIKI lakini tumeielewa, unajua.
Mm. Mm.
Lakini hizi za hapa na pale, yani unakuwa yani we mwenyewe uelewi, yeah, yani you're like what is going on, unajua.
Mara picha, mara si picha imetoka. Mm.
So nahisi tu akipata mtu mdau wa kuwapangia KIKI vizuri, then ita make sense.
Mm. Wewe ukipata mdau wa kukupangia KIKI vizuri, will it make sense to you?
Kama nataka kufanya bonge la kitu, why not?
Mm. Okay.
Why not?
Okay. Na nyinyi mna mfumo, mnachanganya Kiswahili na Kiingereza. Mnamaanisha ama mnamaanisha kwamba inakuwa rahisi kwenu kufanya hivyo ama kuna kitu ambacho ninyi mnakilenga sana?
Inakuwa ni rahisi, unajua, sometimes because sometimes unakuta wewe urahisi wako unakuwa kwenye kuimba Kiingereza, lakini huwezi kuimba Kiingereza all the way, unajua, so unabidi uchanganye hapo.
Mm. Mm. Sure.
But ukiweza ukapata, maanake kuna tone zingine ukiimba kwa maneno ya Kiswahili inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo unabidi ubadilishe tu automatically uweke Kiingereza.
Sure. Mm.
So sio intentional bali ni tactics tu za kujaribu kubaki in line.
Okay. Okay.
Yeah.
Ukifanya hivyo watu wanalazimika kuendelea kwa kufananisha na Vanessa.
Yeah.
Unafikiri italeta changamoto katikati hapo?
Italeta changamoto, lakini kama wanavyoona najitahidi kuimba Kiswahili full, kama kwenye Dede nimejaribu kuimba Kiswahili full, so naomba Mungu iweze kuendelea hivyo, nisije nikashindwa maneno mengine ya Kiswahili.
Mm. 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 Okay. Ikawa kidogo shida.
Ikawa shida, lakini yeah.
Okay. Naam, Tanzania. Unataka kuipeleka wapi wewe na mziki wako?
Mbali kama kila mtu anavyotaka, tunataka kupeperusha bendera yetu na sisi tuonekane, Tanzania kuna mziki, Tanzania kuna talent, wapo watu.
Mm.
So I think wote tunajaribu kufanya hivyo because tumechoka kila siku wa Nigeria tu nini, tunataka na sisi iwe ukienda sehemu unasikia nyimbo za Kitanzania.
Mm. Mm.
So yeah.
Katika zile procedures za wewe kuelekea huko ambako unatamani kupeleka mziki wa Tanzania, so far tunawezekana sasa tujui ama sisi tuna kugrade kulingana na jinsi ambavyo tunaona. Wewe so far unajiona umefika wapi kwa picha ambayo kabisa hiyo ni reality picture kutoka kwako?
Kwangu mimi,
Yes, picha unaionaje? Umefikia wapi?
ukiniuliza mimi mwenyewe personally, yani naona sijafika popote bado. Yani najihisi bado niko, yani ndio maana nitaendelea kujiita chipukizi. Na watu wengine wanasema usijiite chipukizi, yani wewe hauko huko tena, lakini kwangu mimi reality yangu mwenyewe sitaki kujidanganya.
Mm. Mm.
Bado mimi ni chipukizi, and nabidi niendelee kukaza buti, niendelee kufanya vizuri ili at least hata mpaka siku nikifika nikaona okay, hapa kweli naona nimetoka kwenye ile stage ya chipukizi kupanda somewhere else.
Mm. Mm.
Lakini kwa sasa hivi bado najiona bado sana ni mchanga sana sana sana.
Okay.
Yeah.
Katika ujio wa Sugar, ulitaja baadhi ya watu ambao umeshafanya nao collab.
Yeah.
Ukamtaja Quick Rocka, ukamtaja nani mwingine?
Yeah. Joh Makini, Bill Nass.
Joh Makini, Bill Nass.
Yeah, yeah.
Nani mwingine? Walikuwa wanne.
Wanne tena?
Walikuwa kama wanne hivi.
Hapana, walikuwa watatu.
Aya, walikuwa watatu. Alafu Quick Rocka akawa na kastori fulani katikati hapo. Watu wakawa wanasema inawezekana Mimi Mars na Quick kuna jinsi ambavyo wao wanaishi maisha yao.
Yeah.
Tukasema okay, sasa mtu ambaye anaweza kutoa jibu sahihi kuhusu tuhuma hizo za kwamba Quick na Mimi kuna kile ambacho kinaendelea ni wewe.
Yeah.
Ukweli uko vipi kuhusu wewe na Quick?
Kuhusu mimi na Quick ni kwamba Vanessa alienda studio kwa Quick, walikuwa pale Switch. Wakarudi nyumbani wakaniambia, Quick ana ngoma anataka kufanya na wewe. Sasa mimi niko da, mimi Quick sijamzoea, itakuwaje, you know? So wakaniambia ndio unabidi uende sasa studio utengeneze mazoea hivyo, uende pale ushangae, upige naye story mbili tatu. So kwenye hizo process ndo nahisi watu wakawa wanaona from nowhere, alafu ghafla unamwona Mimi Mars na Quick, you know, but ilikuwa ni kujenga ile relationship ili tuweze kufanya kazi pamoja. Maana mtu kama hauko comfortable naye, hata hiyo kazi mtaonekana yani kama watu wawili ambao hawaendani. Lazima kuwe kuna chemistry fulani pale kwamba ili muweze kutengeneza mziki mzuri. So it was all kujenga friendship ili tuweze kufanya kazi, lakini hamna kingine zaidi ya hicho.
Okay. Na hakiwezi kutokea.
Yeah. Na hakiwezi kutokea.
Kweli?
Kweli kabisa.
Mmeshafanya kazi, kwa hiyo inawezekana pengine mkabond.
Tumebond kama marafiki, lakini bond eti ya relationship hapana.
Oh. Okay.
Hamnaga hiyo.
Okay, sawa. Sisi tunatamani kusikia Mimi Mars anatoka na nani. Yaani tunatamani sana yani, lakini tunafanyaje kwa sababu hausemi.
Ndio hivyo.
Okay, kwa Tanzania Joh Makini ni moja ya rapper ambao wanaonekana kufanya vizuri sana.
Sana.
Actually amefanya project ambayo tunaisubiria kwa hamu, amefanya na Davido.
Sana. Sana.
Sasa katika kutaja orodha ya wasanii ambao ushafanya nao, ukamtaja Joe. Tukasema Mimi Mars ikitoka basi na Joe. Mbona hukuiachia ama mbona hukuachia na?
Hapana, ile ni nyimbo yake yeye.
Oh, umefanya naye.
Yeah, ni nyimbo yake yeye. Mimi aliniita studio pale Wanene, akaniambia nataka uniingizie vitu fulani kwenye nyimbo yangu. So ndio hiyo, ndo kazi.
Okay. Unahisi una bahati sana kwa sababu haujafika unapopotaka, lakini watu wanakuona wanasema ehe.
Kwa kweli ni bahati kubwa sana, sielewi hata.
Wana grab, wanakuchukua, wanataka kufanya kazi na wewe. Quick akawaza, Joe amewaza, kuna mwingine tena ambaye hatumjui pengine ashafikiri kufanya kazi na wewe.
Sijajua, nawasubiria na nawakaribisha wote.
Okay, mwingine tofauti na Joe, tofauti na Quick, kuna mwingine ambaye ashakucheki kwamba hey, Mimi Mars, I think you have to come and we do something.
Bado.
Okay.
Yeah, bado. Ziko zile tu yale maongezi ya tufanye kitu, unajua ile ya mkikutana tu ile ya hivyo.
Zile mnakutana tu sehemu nini?
Kwa hiyo huwezi kujua kama yule alikuwa serious au ilikuwa tu ni wakati ule. Yeah.
But are you ready for that? Maybe usije ukaona kama you are wanaku overuse.
For me I feel like msanii mkubwa ambao ameshakuwepo katika game muda mrefu, anajua vitu vingi. Kwa hiyo akiniita hata mimi kufanya naye kazi, kwanza hiyo ni opportunity kubwa sana, kwa sababu not only napata kujulikana zaidi kupitia wao, but also napata kujifunza vitu vingi sana kimziki, jinsi ya kwenda kwenye studio, nini, vitu vingi sana najifunza.
Yes.
So sijifeel kama wanani use, bali mi na feel kama use me is for a good purpose, maana mi pia napata advantage, umeelewa?
Okay. Okay. Okay.
So yeah.
Sawa. Communication za wasanii wa nje tunahisi kwa sababu ya jinsi ambavyo unaishi Kenya mwezi zaidi. Wanaweza kuwa washaanza kucheck ma DM, hey, tufanye kazi labda Jamaica, Nigeria, South Africa.
Oh, we. Tuendelee kuombea.
Okay.
Bado haijatokea.
Najua hizo hazitachelewa sana. Muziki wa hazitachelewa kwa sababu muziki wako una class nzuri sana.
Zitachelewa, yeah. Thank you.
Sisi tunashukuru sana kwa hiyo kuja Dizzim Online, lakini utuambie kichupa mbona kimechelewa?
Kichupa kimechelewa because kulikuwa kuna scene za nje na za ndani. Sasa za ndani zimekamilika, lakini nje kidogo na hali ya hewa imekuwa tricky kidogo, kwa hiyo ndo tunasubiri. Like siku ikiwa vizuri tutaendelea, and then sidhani kama Ramadhani itaisha kabla sijashusha kichupa, so yeah.
Okay. Oh. Okay, ukisema simu za nje alafu kama weather inasumbua, kuna tatizo gani? Labda mavazi utakayotumia nje?
Hapana, mvua ya ndo namaanisha.
Aha.
Maanake siku ambayo tutakuwa kushoot mvua ikanyesha. Basi tukasema tusogezeni kesho.
No.
Kesho tena tumefika pale mvua tena ilikuwa inanyesha. Kwa hiyo basi tukaona Hanskana.
Umefanya na nani? Anskana.
Yes.
Nah, yani una bahati ni wale wakubwa wakubwa. Bana, karibu sana.
Shukrani sana.
Tunashukuru kwa nafasi ya kupiga story na wewe, lakini pia tungependa tupate shout out nyingi za kutosha kutoka kwako kupitia Dizzim Online.
Sawa. Sawa kabisa.
Okay. Ukitupigia Sugar haitakuwa mbaya.
Sugar pia. Sawa.
Alafu na hii mpya pia.
Mbona kazi ipo?
Mbili tu.
Okay. Sugar, you're my baby. Forever we gon' make it through together, me nawe. Wanipenda tunapendana. Sugar, you're my baby. Forever we gon' make it through together. Nawe. Wanipenda tunapendana. Woo, haya, tuingie sasa kwenye new single ambayo ni Dede. Okay.
Toka nimpate pate pate boy, sitaki nimuache ache ache boy, nini kwangu atake take take boy, kwangu asipate pate pate boy. Ooh, yeah. Nampa vyote ananipa na mimi, anachofanya kasoro sioni, akinishika hoi tabani, mi mtoto wake kitandani. Yes. And this is Mimi Mars na unaangalia Dizzim Online.